Tumo ndani ya huzuni kubwa, tumefiliwa na mwanazuoni wetu, alimu, mwanazuoni wa kisawasawa, mwanazuoni aliyesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu kule Tanga, akatakharaji Shamsia, akaja Dar es Salaam, akafanya kazi ya da'wa, kazi yake ikashika, ikakubalika, ikakubalika Tanzania, ikakubalika Kenya, ikakubalika Uganda, ikakubalika Burundi, ikakubalika Rwanda, ikakubalika Arabuni, Omani, Abu Dhabi, Sharjah, ikakubalika Saudia, ikakubalika falme za Kiarabu yote, ikakubalika Uingereza, South Africa, Marekani, kwa sababu aliyefariki ni Sheikh Abu Idi Muhammad Idi. Nani asiyemjua? Nani asiyemjua? Kupitia kipindi chake cha Ar-Risala mwezi wa Ramadhani watu wananufaika na mawaidha. Jana ametutoka, inna lillahi. Leo mchana baada salati aljumaa amezikwa. Hata shekhe ananiambia kule Misungwi wamesali salatu aljanaiz ya ghaib, na nilielekeza jana kwamba misikiti yetu yote ya Mwanza tuswali, na hapa anasema wale ambao hatujaswali tuswali, hata kama ni kesho tuswalini kumswalia bwana huyu. Amefanya kazi kubwa katika dini, kubwa haina mfano. Na mkiweza, natoa wito, fanyeni khitma, msomeni Qur'ani, thawabu zimwendee. Sheikh Muhammad Idi ndio mpiganiaji wa mambo haya kuyafanya yawepo, mpiganiaji wa tawasuli, mpiganaji wa maulidi, kuipigania maulidi, kupigania heshima za mashekhe. Amefariki bwana yule jana. Leo katokea msalafi mmoja anajiita msalafi. Kwanza salafi sio wao, wanajipa majina makubwa makubwa. Salafi watotoa wapi? Hao ni salafuna salih. Anasema anayo furaha kubwa kwa Muhammad Idi kufa.
Sisi tusema hivi, alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Sisi tunashukuru kwa mauti ya mtu wa bid'a akifa, twashukuru Allah ameustarehesha umma. Umma wa Kiislamu umeharibika kwa sababu wazushi mfano wa huyu na wengine. Mbona wazushi wa kawaida wanakufa tu, sio wasomi? Sisi hatushukuru, tutasikitika kwa sababu ni jahil, mtu ajielewi, ami, umeona. Lakini hawa ambao wako watu nyuma yao, tunashukuru sisi, Allah amestarehesha umma wa Kiislamu. Maana yake sunna inapanda mbele, inakuwa kwa kufa watu kama hawa, mfano wake na huyu. Tunamshukuru Allah kwa kifo cha mzushi, na mzushi wenyewe ni kama huyu daia au da'i min ad-du'ati ila al-bid'i, walinganizi wa uzushi. Huyu analingania bid'a wazi wazi kabisa. Sasa sisi tuhuzunike, tufurahi, twafurahi, na yeyote anayebweka aendelee kubweka. Kwani wewe hata ukibweka vyura vikilia, kwani tembo mimi au tembo sisi itashinda kuja kunywa maji? Sisi tuna kiu, tutakunywa maji tu. Jibwekeni, lieni, kitashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa kwa wazushi kama hawa leo, mfano afe Jongo yule, Jongo yule wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule? Asema wazi wazi eti na mimi nawaagiza malaika wamuombee dua rais. Yeye amewaagiza malaika yeye nani? Mimi nawaagiza majini mpaka mwingi majini wa mifukoni. Sasa wazushi kama mkifa, sisi tunashukuru sisi.
Ndio Uislamu. Hiyo ndio sunna, kufurahia mtu kufa. Tena anasema wazi kwamba yeye amefurahia kwa sababu hurafi imekufa, hawatawasumbua, watu hawatasumbuka tena. Alikuwa hataki mwezi wa Saudia. Yani maneno hovyo kabisa.
Sisi tusema hivi, alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Sisi tunashukuru kwa mauti ya mtu wa bid'a akifa, twashukuru Allah ameustarehesha umma. Umma wa Kiislamu umeharibika kwa sababu wazushi mfano wa huyu na wengine.
Kwa tuchukue tahadhari na hawa mawahabi. Mimi sitaki kuremba remba.
Na tuwajibu. Mufti kasema jana mambo matatu hayafurahiwi, yani huwezi kushangilia mambo matatu yanapompata binadamu mwenzio. Mwanadamu mwenzio kapata balaa, mtihani wowote ule, labda akafukuzwa kazi, labda akafanya hivi, wewe unashangilia? Mwanadamu mwenzio kapata maradhi, wewe unashangilia? Mwanadamu mwenzio kafa, wewe unashangilia? Sasa kinachotuathiri ni haya mambo ya kusema sema umoja, eh? Umoja, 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 umoja. Sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja kwa sababu sisi ni wanadamu. Hawa manswari mawahabi ni wanadamu na sisi ni binadamu. Tutasuhubiana kwenye hilo la ubinadamu. Wao ni Watanzania, sisi ni Watanzania. Tutasuhubiana kwenye hilo la Utanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni ardhi na mbingu. Nataka mjue hivyo. Msiwachekee. Unajua tunaona kama utani utani hivi. Hivi mtu anapofurahia baba yako kufa, wewe unamchekea? Mtu anafurahia mama yako afe, unamchekea? Mtu anafurahia mume wako afe, unamchekea? Mtu anafurahia mke wako afe, unamchekea? Mtu anafurahia mtoto wako afe, unamchekea? Mtu anafurahia mwanazuoni wako aliongoza dini akaisimamia akafundisha kwamba afe, yeye anafurahi. Alafu kuna baadhi ya mashehe wanataka kuremba remba hivi. Oh, najua tusiwalaumu, inawezekana ni kijana tu, si mashehe zake watoke waseme na wamkemee. Ilipotokea vita ile ya Uganda, Mwalimu Nyerere alimwambia Amini, bana acha. Akaiambia dunia, mwambieni basi aache. Akaiambia dunia, basi kama hata muwezi kuambia basi mkemeeni. Alipoona wakufanya vile akasema sasa ni hivi, uwezo wa kumpiga tunao, nia ya kumpiga tunayo, sababu ya kumpiga tunayo. Na sisi watu wa tarika hawa mawahabi tusiwachekee. Mimi ni mhubiri sana wa umoja na naendelea, lakini nasema tubakie nao kwenye umoja wa kibinadamu, umoja wa Tanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni maadui. Ndio kweli. Sikutaka kusema sana, ndio maana nikampa Sheikh Abujada aseme kwa nafasi yangu. Hali yangu sio nzuri sana, lakini niseme tu hawa watu hawafai. Na kuna watu wanashangilia, lakini jueni kuna mtu anasema BAKWATA, taki BAKWATA, taki BAKWATA. Lakini nataka niwaambieni, ukisikia mtu anaipinga BAKWATA, maana yake anaenda kupinga mazazi ya Mtume, maulidi zisiwepo. Ukisikia mtu anapinga BAKWATA, maana yake anapinga tawasuli isiwepo. Ukisikia mtu anapinga BAKWATA, maana yake anapinga ziaratul quburi, tusiwazuru wazazi wetu na kuwaombea dua makaburini. Ukisikia mtu anapinga BAKWATA, anapinga yale mambo yote ya khairati tunayoyafanya. Sasa na nyie tena mashehe wa tarika, na nyie mnajiunga huko huko. Tokeni tuwajue. Na mimi nataka niwaambieni kwa sasa hivi jamani, lazima tuelewane. Yule George W. Bush wakati wa vita vile vya Iraq aliambia dunia. Unajua dunia ilikuwa na mchezo hivi. Kuna watu wa mrengo wa kulia, mrengo wa kushoto, afu kuna watu wasiofungamana na upande wowote. Bush akasema, anasema hivi, hakuna mtu asiyofungamana na upande wowote, hakuna mrengo wa kulia wala wa kushoto. Yani hapa ni mawili, uko na mimi au uko na adui yangu. Na haya maneno ndio kweli, ndio Uislamu. Katika Uislamu ni ima wewe ni Muislamu au ni kafiri. Ukiwa mtu wa katikati maana yake wewe munafiki. Huwezi kusema mimi naelewana na watu wote. Wewe kuwa wazi tu, wewe muwahabi tukujue, wewe bahai tukujue. Unataka ubahai afu unataka urudi huku Sheikh Hussein akuhudumie. Hatutaki kitu cha namna hiyo. Naongezewa hapa kizungu kwamba hiyo ni double standard. Anaambia Sheikh Abu Jadal. Naomba mchukue hii. Mashehe zetu wakata, simameni. Simameni kuifundisha tarika, kuisimamia tarika.
Wao wanadhani amefariki Muhammad Idi basi, alifariki mtume na Uislamu ukaendelea. Yaani akili zao ndogo kabisa. Wamefariki hao kina Abu Bakar as-Siddiq, Uislamu ukaendelea. Umar ibn Khattab, Uislamu unaendelea. Uthman ibn Affan, Uislamu unaendelea. Ali ibn Abi Talib, Uislamu unaendelea. Amefariki Muhammad Idi, Mwenyezi Mungu ataleta kina Muhammad Idi 1000. Mimi nimeumia sana na tuwachukie. Niseme leo Sheikh anatangaza chuki, sitangazi chuki, nawaambieni ukweli. Unajua sisi tumekaa, nataka niwaambieni hawa mawahabi shamba lao la kutaka kuchukua waumini ni huku kwa Sunni wal Jamaa. Hata Mashia juhudi yao yote ni kwa Sunni kuchukua watu wetu. Na hao Bahai wamekuja wanaweka kituo hapo. Tusikubali. Siseme tukavunje kituo chao, waendelee, kwa sababu nchi yetu inaruhusu, ibara ya 19 inampa uhuru kila mtu kufanyaje, lakini lazima tuwalinde watu wetu. Sisi Sunni wal Jamaa, masufi, asufia, ahlu tariqa, ash'ari aqidatuna, wengi wetu alqadiri, tuwalinde watu wetu. Tuseme man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati' fabilisanihi wa in lam yastati' fabiqalbihi. Tena hiyo ikapewa ila, mwenye kuona jambo ovu aliziwie kwa mkono. Ndio Sheikh Hussein kaitumia. Yeye ni shekhe wa wilaya, hii ni mamlaka imewambieni waumini wa Misungwi, angalieni kuna Bahai inataka kuchukua watoto wetu, itachukua waumini wetu, na hasa kina mama, mna matatizo mengi baadhi yenu. Wanaweza wale wakaweka na mikopo midogo midogo, wote mnakwenda. Maki nyinyi kwa mikopo akili zenu zote zimeruka. Si juzi hapa mmewekea mikopo ya kausha damu, wote mmeenda. Hapo wao mnalalamika kausha damu, lakini hamuachi mmo tu. Sasa kausha damu bado mnakwenda kufuata nini? Hao Bahai watawekea nyama za mbuzi, atabaki Sheikh Hussein peke yake. Kule Mantare wamebaki wazee wawili, wanasema tutakufa dini yetu. Watu waambia mtakufa dini yenu, kufeni, sisi tuko kwenye mbuzi Shia. Lazima tuwe na uchungu na hii twarika. Tumeachiwa na mashehe zetu, tena ni ulamai wa hakika. Baadhi ya mashehe zetu waliwakufurisha hao maanswari au mawahabi. Na ni kweli, kwa sababu wao, hebu fikiri, moja ya kauli zao mawahabi wanakuambia kusoma maulidi ni afadhali uzini, yani dhambi ya kuzini ni nyepesi kuliko dhambi ya kusoma maulidi. Ni kweli? Nyie mnaamini hivyo? Alafu tunakaa tunacheka. Kwa hiyo ili nitaka niliseme leo kwa msisitizo, na ninajua vyombo viko hapa vitakuwa vimechukua na ifahamishe dunia. Sheikh wa mkoa wa Mwanza ametahadharisha Waislamu kuhusu Uwahabi. Uwahabi ni sumu. Kitendo cha kushangilia kufariki kwa mwanazuoni ambaye ni mu'tamad fi dini. Abu Idi ni tegemeo la dini, tegemeo la nchi. Ametunga mpaka vitabu ya kuhimiza amani ya nchi. Watu wanafurahia tu ya amani, unafikiria amani imekaa tu, imetengenezwa, kuna watu wamejitoa muhanga. Wewe unaona tukio king'acho ni dhahabu. Abu Idi ametunga mpaka vitabu, ana kitabu kinaitwa Misingi 15 ya Amani. Afu eti mtu anashangilia afu anaachwa tu, anatazamwa tu. Hapo wanatokea na mashehe wengine wanaonyesha au unajua bana, inawezekana ameteleza tu binadamu. Subiri na wewe siku utakufa atashangilia. Sisi tukatai, tunajua tuna maadui wengi. Mimi nilikuwa nawaambia watu, maadui nilionao nikikupa wewe unaweza ukararuka hapo hapo. Mimi mpaka na watu nakaa nao hivi, lakini rohoni yani nasema jamaa hapo sasa hivi. Lakini na wengine nawajua, lakini wasiwaambii. Ndio Mungu anipa kifua kizuri. Mimi najua kwa sababu ananichukia na anataka, lakini nazungumza naye nacheka naye.
Kama ile ya Hudhaifa ibn Yaman. Kwa niseme tu hapa jamani, tusiwachekea watu. Hivi Ramadhani inakuja, tulikuwa shwari. Na moja ya kauli zao za kufurahia kifo cha Abu Idi wanasema nini? Wanasema mwezi unakuja, angetusumbua sana huyu pumbavu. Yaani anatukana maiti. Ndio Uislamu umefundisha hivyo. Si Mtume amesema udhkuru mahasina mautakum wakufu. Ni Mtume huyo ndo anasema tajeni mema ya mauti wenu na mnyamaze kimya, shikeni adabu zenu kuzungumza mabaya yake maiti. Nilipata kupata kisa fulani kama kufa ala ismi hadha alkitab. Nimesikia mahala kwamba kuna mmoja katika wanazuoni, nadhani katika hawa arba'atul aima, alitoa hukumu moja baada ya mama mmoja katika zama zake kwenda kumuosha maiti. Alipomuosha maiti, alipofika kwenye kiungo fulani cha Kariakoo, mtakuwa mmenielewa. Yule mama wakati anamuosha yule maiti wa kike mwenzie akasema, kiungo hichi kilikuwa kinamuasi nani? Mwenyezi Mungu. Inasemekana ule mkono wa yule mama aliokuwa anaosha ukaganda pale, mji mzima ukataaruki. Akafuatwa imamu. Alipokuja akasema, ni nini, dua gani tutasoma sasa? Lakini kwa sababu ile ni imamu ana firasa, akamwambia, wewe mama, wakati unaosha hii maiti ulisemaje? Sasa mimi nilipofika hii sehemu hii Kariakoo nikasema ili eneo lilikuwa linamwasi sana Mungu, mkono ukatoka. Tafsiri yake nini? Alikuwa anamwaibisha nani? Maiti. Na ndio tumetakiwa hata kuoshwa, uoshwe na watu wako wa karibu. Amtaki kusomesha watoto, mtaoshwa na watu, baada ya kuosheni wanaenda kwenye kahawa kuhadisia, waenda saluni kuhadisia. Bwana alikuwa anatoa maji, alikuwa anakoroma. Yaani ukimshika tu maji pwa, yaani anahadithia hivyo. Usomesheni watoto, msidharau. Mkiambiwa leteni hela madrasa, mko tayari mpeleke skuli, mafedha, mwape watoto sare, mfanye kila kitu, lakini shilingi 100 ya ustadhi madrasa hutaki kutoa wewe mzazi. Subiri ufe, utatupwa tu na mawahabi. Kwa hiyo nataka niseme hapa kwenye maulidi haya, shekhe uko sawa. Mimi leo nilikuja na mada nyingine, lakini leo umenichemsha, mimi niseme haya haya. Hawa bahai tu wakae nao kwa tahadhari, na tuiambie serikali yetu wakati mwingine iangalie hizi dini dini, itakuja kuleta fujo nchini. Katika Qur'ani ni wapendwa aya, msiseme shehe mbona amesema sana. Ukisoma Sura al-Baqara aya 217, Mwenyezi Mungu anasema hivi, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hata kuna kina mama wanakujaga wale wenye kuombaomba wale. Wengine wanakujaga na mchanga pale furahisha. Hasa wanawake sijui wana kitu gani ya Rabbil alamin. Wanakwenda kujaa pale, wanunua mchanga 10,000 kagauka mchanga hivi. Na yule bwana anajisifu kwamba ukienda Mwanza na roli 7 zinaisha. Sasa kwa mujibu wa sheria ukienda pale wewe umertadi. Na mashehe fundisheni babu rida tu Waislamu wajue ni kitu gani ukifanya unakuwa umetoka kwenye Uislamu. Mungu anasema waman yartadid minkum an dini, yoyote atakayertadi kutoka kwenye Uislamu, alikuwa Muislamu akafanya matendo yanayomtoa kwenye Uislamu, fayamutu wa huwa kafirun, akifa anakufa sio Muislamu. Tena ulaika habitat amalu, huyo hata kama alikuwa anaswali, alikuwa anafunga, amali zake zote huwa zimeporomoka. Tena sio akhera tu, fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Tena ulaika ashabu nar, ataingia motoni na ataishi motoni milele. Ndio alichosema shekhe. Kwa nini nimependa hutuba ya msabaha? Mimi napenda hutuba za aina hii. Unajua hizi maulidi sio tu tukizungumzia hapa mtume alikuwa mzuri, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sawa, sifa za mtume tuzieleze. Lakini lazima kuna munasabati. Hii jamii imekusanyika hapa inataka mambo pia ya dunia yao wajue. Tueleze mtume na kilimo, mtume na uvuvi, mtume na madini, mtume na kuishi na wema na majirani, mtume na kufanya kazi. Mada za namna hiyo mashehe jiandae nazo. Sio mada tu za unju binunuki. Oh, kuna mtu ana shingo refu anafika kwenye jua, anachukua samaki ardhini anachoma kule. Dunia leo mambo ya unju binunuki. Sasa tubadilike jamani.
Sasa mimi nikisema hivyo sasa wewe shehe wa mkoa, lakini nawaambieni vitu vya sawa sawa. Hawa vijana wa kileo ukiwaambia habari ya unju binun anakuelewa nini? Amueleze mambo ya interface, intergram, sipanzini, vitu wanakuelewa. Sasa ukiinasibisha na aya kabisa na hadithi, na nyinyi mashekhe ni wataalamu, tuambie watu wetu mambo hayo, umuhimu wa vijana kufanya kazi, umuhimu wa kuheshimu wazazi. Leo mmomonyoko wa maadili, mtoto amheshimu mama, mtoto amheshimu baba, mtoto anamuita baba majina mabaya. Hasa mzee akiwa na swali anaitwa majina ya kila namna. Kwa Sheikh Hussein, ulichokifanya ni sahihi kwenye maulidi haya, umekaa kwenye nafasi yako. Bahai sisi hatuwataki, na watu wetu lazima mjue, viongozi wenu wa dini hatutaki. Na ukenda Bahai jua umekufuru, umertadi. Na ukirudi huku lazima utoe shahada, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, na tutakuangalia vizuri. Sio unatuchezea sisi. Unaenda huko ukichapua sabuni unapewa nini, afu unarudi huko. Na ukifa kabla hujatoa shahada jua unakwenda motoni. Na hatukuziki kwenye makaburi ya Waislamu. Kina mama ita sasa, mimi nilizidiwa, ugonjwa ulinizidia nikaenda kuombewa. Pale unaombewa kwa jina la nani? La Allah. Tuna wataalamu wa dua kina Abu Jadawi hao. Leo tumemwombea rais pale. Dua nzito. Mtu amguse sasa aone. Mtu amguse rais aone. Mufti kasema tuombe mikoa mizima, mikoa yote imeomba. Na si Mwanza tumefanya, kata zimefanya, wilaya zimefanya, na pale mkoa tumefanya. Yuko mmoja so uchawa tu huo. Sawa. Kwani ukiwa chawa rais kuna shida gani? Ukiwa chawa mtu rugaruga, mtabange, na ndio shida. Lakini mimi ukiniambia chawa rais, rais president, president. La. Kwani hata nyewe ukiwa chawa shehe wa mkoa kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Mtume Mungu mwenyewe anatufundisha tuwe machawa wake. Mungu anatufundisha tuwe machawa wake. Mtume Muhammad anatufundisha tuwe machawa wake. Sayyidina Umar anaenda kwa mtume, na wapeni chukueni. Anaenda kwa mtume. Akamwambia Rasulullah, mimi nakupenda sana. Mtume akamtazama akamwambia hujanipenda. Sasa Rasul, nakupenda mimi kuliko kila kitu, mali zangu, mke wangu, watoto, wazazi wangu. Mtume akamwambia bado hujanipenda. Hauwezi kunipenda mimi mpaka unipende kuliko mpaka na nafsi yako. Sayyidina Umar akaona hii nzito hii. Lakini alipokaa baada ya muda akasikia inachaji ile imani. Akamwambia Rasulullah, hivi sasa mimi nakupenda kuliko kila kitu, mali zangu, wazazi wangu, nafsi yangu. Mtume akamwambia alana ya Umar, sasa ndio umekuwa barabara, ndio ile imani. Sasa uchawa ni nini? Uchawa si mapenzi. Mimi nampenda Kininga, chawa wake, akisema nakubali, akisema napokea, kama alivyochawa Sayyidina Abubakar ni Siddiq kwa Mtume. Mtume anakwenda Isra wal Miraj, anarudi anahadithia, bwana nimetoka mbinguni. Kina Mut'im ibn Adi wote wanakataa. Umar na Sayyidina Abubakar anamwambia sadaqta. Kabla haijaelezwa hii habari ya Isra, alianza kuitambua ni Sayyidina Abubakar. Mtume alikuwa anaeleza Isra kabla ya kueleza Miraji, aliitambua Miraji Sayyidina Abubakar. Anaambia Mut'im, acha habari ya kueleza kutoka hapa Maka kwenda Palestina. Mimi huyu jamaa hata angeniambia habari ya mbinguni sasa hivi ninakubali. Sikiliza chawa mwenyewe huyo. Huyo ndio chawa mwenyewe Abubakar ni Siddiq. Na umeona faida ya uchawa. Mmemsikia Sheikh Abu Jadawi. Jeneza linawekwa hivi katikati, chuma kinafungua mlango. Ya madadallah. Alafu ukiambiwa wewe chawa Kabeke, sasa mimi sitaki, mimi sio chawa Kabeke. Mimi no, wewe ukiwa chawa Kabeke ndio shehe wako wa mkoa, unataka shehe wako wa mkoa, utaki ndio shehe wako wa mkoa sasa. Wewe chawa Sheikh Hussein Hussein ndio huyo shehe wa wilaya. Wewe chawa rais, furahi na mshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa nataka niwaambieni, hii nilikuwa nachomekea tu. Nataka niwaambieni kwamba sisi maadui zetu na mawahabi ni miongoni mwa maadui zetu. Tutaungana nao kwenye mambo ya Utanzania, ni Watanzania wenzetu. Tutawapa haki zote za Kitanzania, hatuna shida nao. Tutaungana nao kwenye ubinadamu, sisi na wao ni binadamu, kama ambavyo tunavyokaa na Wakristo ni ndugu zetu.
Kuna wengine mabosi wao ni Wakristo, wapanga wenye nyumba zao ni Wakristo, kuna wengine wakwe zao waliowazalia wake au waliowazalia waume ni Wakristo. Hatuna ugomvi, basi na mawahabi tutaishi nao hivyo, lakini sio kwenye hii dini ya Kiislamu. Kwenye hii dini ya Kiislamu sisi na wao ni chui na paka, ni ardhi na mbingu, na wametuonyesha wenyewe kufurahia kifo cha mwanazuoni wetu. Al-Imam Shafi anasema idha stughdhiba wa lam tughdab fa anta al-himar. Ukikasirishwa hapo kama ukukasirika we punda. Anasema Imam Shafi, idha stughdhiba wa lam taghdab fa anta al-himar.